Kuondoka. Wakasema wanamkuta kiwete, wakamwangalia, wanajua walichopewa hapa, ufahamu umeshaingia. Wakamwangalia kiwete, wakasema hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulichopewa tangu siku ile tunajua nguvu iliyopo hii, tuna jina ambalo tutakusaidia wewe. Yesu ndio maana aliwaambia msichukue fedha, msichukue dhahabu, msichukue mikoba, lakini nawapa kitu ambacho kitasaidia jamii nzima, watajua kwamba Mungu yu hai katika wakati. Haleluya! Mungu aliyetuokoa na kutupa neema hii anatujua. Katika Waebrania sura ya 10, Waebrania sura ya 10, jina la Bwana libarikiwe. Waebrania sura ya 10, Biblia inatuambia, Waebrania sura ya 10, Biblia inasema basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa. Torati ni agano la kale. Amen. Ilikuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa. It was a shadow. Amen. Ilikuwa sio, unajua mtu akisema nimeona kivuli, na maana hujamuona mtu halisia. Lakini ukishamuona mtu halisia una haja ya kivuli? Eh? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuchukua haraka haraka, kuna wengi ambao hamkuwepo, lakini tukatazama kivuli cha jina katika Agano la Kale, watoto wa Mungu, Mungu anaposema ametupa mamlaka, ile mamlaka tunatakiwa tuijue na tujue, yani tupate picha ambayo hiki tulichopewa kina uwezo kiasi gani. Amina. Nikakusomea katika Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 mpaka 51. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika nena, sitasoma, lakini ni habari ya Daudi na Goliati. Bwana Yesu asifiwe sana. Goliati alikuja amevaa silaha zake, amevaa mavazi yake ya vita, amevaa, ni mtu ambaye na siku 40 taifa la Israeli liliogopa kumwangalia hata kumsogelea. Waliweka agano kwamba Goliati akisimama kwa siku 40 alikuwa anasimama anasema hivi, kama kuna mtu yeyote, shujaa yeyote katika taifa la Israeli atakayeweza kunipiga mimi akaniua, basi sisi tutakuwa watumwa wa Israeli. Amina. Lakini kama nitamuua mtu ambaye mtakuwa mmemchagua, ninyi mtakuwa watumwa wetu. Kwa hiyo ilichukua siku 40 Israeli wakawa wamenyosha mikono kwamba hakuna mtu akuweza kupigana na Goliati. Amina. Lakini tunamwona kijana mdogo tu Daudi, Bwana Yesu asifiwe sana, mchunga kondoo, mchunga mbuzi, mchunga ng'ombe, akajitokeza akasema, mimi nitapigana na hili jitu. Watu wote wakaogopa, wakasema how comes, inawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe sana, inawezekanaje? Sauli akajaribu kumpa nini mavazi ya kivita, akajaribu kumpa silaha. Daudi akasema hivi vitu sijavizoea. Akasema ninakwenda kummaliza huyu mtu kwa jina la Bwana wa majeshi, nitampiga kwa jina la Bwana wa majeshi, nitammaliza kwa jina la Mungu wetu. Sasa hili ni kitu ambacho Daudi akachukua jiwe akachukua na fimbo. Goliathi akasema, unanijia mimi ni mbwa, unanijia na fimbo?
Leo mzoga wako utaliwa hivi na hivi. Sema maneno na kumlani kwa miungu yake. Lakini Daudi akasema, ninakuja kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo habari utaisoma mwenyewe katika Samueli wa kwanza, nimesema Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 mpaka 51. Na Daudi akatoka. Tunaona kwa nguvu za Mungu alilitupa lile jiwe. Jiwe linawakilisha Yesu Kristo. Amen. Yesu alisema wajenzi wamekataa, wamekataa jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu katika ukisoma Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 anaitwa mwamba uliotembea na wana wa Israeli, anaitwa mwamba, jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na fimbo inawakilisha neno la Mungu. Fimbo, Musa alipewa fimbo. Amina. Ile sio fimbo, isipokuwa lile neno lililotoka kinywani mwa Mungu. Kamata hii fimbo. Ile ilikuwa ni fimbo la kawaida, lakini ile fimbo ilikuwa ni neno. Amina. Sasa ukiangalia hii nataka upate picha. Ukija sasa kwenye Agano Jipya, ile Luka sura ya 17, Luka sura ya 17, hapo nitasoma kidogo. Sitaki kuchosha, nataka uondoke na summarize mahubiri ya wiki iliyopita yote hapo kwenye video. Kwa hiyo nafanya summary. Luka sura ya 10. Luka sura ya 10. Luka sura ya 10. Kama umefika sema amen. Amen. Luka sura ya 10 ule mstari wa 10 na ukianza mstari wa kwanza anasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Yaani Mungu ametutuma, Yesu ametutuma kila mahali ambapo yeye alitaka mwenyewe aende. Amekutuma wewe, amenituma mimi, kila mahali alipotamani kwamba nataka nifike Bunju, nataka nifike Morogoro, nataka nifike kwenye familia hii, nataka niingie kwenye nyumba hii, nataka niingie kwenye ofisi hii, nataka niingie kwenye biashara hii, nataka niingie kwenye eneo hili. Badala ya yeye amekutuma wewe. Pigie Yesu makofi. Kama ungeelewa ungepiga makofi ya kweli kweli, yaani ya wewe mwenyewe. Lakini kama hujui kwamba umetumwa kwenye eneo hilo, kuna namna vitu vitakutana. Kila sehemu Yesu alipokusudia mwenyewe kwenda, kamtuma mtu ambaye ni mimi na wewe. Na narudia tena, wakati anawatuma, wakati anakutuma, hakukutuma bure. Lakini wakati wale watu wengine wanaenda, walijiona wako bure, kama mimi na wewe wakati mwingine tunavyojihisi, unajihisi uko bure. Yesu amekutuma, lakini amekutuma hivi hivi. Halafu kitu ambacho Yesu aliwaambia, hebu angalia hii haya maandiko, Mungu atupe neema ya kuelewa. Maandiko.
Haya mimi yalikuwa yamefichwa machoni pangu. Nakwambia ukweli, umebarikiwa. Haya, hivi vitu ambavyo wakati mwingine kwa kweli Mungu anisamehe. Unajua kuna vitu nakupa mpaka na mimi navitamani, yaani nikae navyo, alafu niwapelekee watu wengine.
Amen.
Nasema hivi, huyu mtu nachompa anakielewa uthamani wake au ninge? Unajua kuna mahali, unajua kuna mtu ukimpelekea kitu, yaani ukimaliza unajua umeweka sehemu sahihi.
Amen.
Sasa ngoja nikupe, maana haya ninachokuambia haujawahi kukisikia, haujawahi kukijua, haujawahi. Maana hata mimi sio akijatoka kwenye YouTube wala Facebook wala nini, najua kimetoka mbinguni. Kwanza mimi kinanifanya mimi nilale chali, alafu nasema oh, hii na hii, Mungu ashukuriwe. Sasa sikiliza haya maandiko, nilikuwa sijawahi kuyajua, lakini Mungu alipowatuma. Sasa sikiliza alichowaambia Yesu, huu mstari wa 4, mstari wa 3 na wa 4 anasema angalieni, asema enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Sasa angalia hii, kama hujapata tafsiri kutoka mbinguni, you cannot interpret it, huwezi ukaitafsiri. Anasema hivi, msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani. Sasa hapa anaambia msichukue. Kwenye Marko nilipokuwa na tafsiri na tafuta maandiko, akaongezea kitu kingine, akawaambia, tafuta maneno kwenye Marko, akasema msichukue hiki na hiki na hiki, bali chukueni fimbo. Chukueni fimbo. Sasa mfuko maana yake ni fedha. Anamwambia do not depend on anything, but there is something which you are supposed to depend on. Msitegemee kitu chochote katika napowatuma, lakini kuna vitu ambavyo nataka niwafunulie napowatuma, viko vina nguvu kuliko vitu ambavyo ulimwenguni unavitegemea. Ndio maana Yesu hapa alikuwa na, that's the meaning of it. Hiki ndicho Yesu alikuwa anamaanisha, sio kwamba vitu vya thamani. No, alipokuwa anaambia msichukue mfuko, mfuko ni fedha, wallet. Hapa ndio Yesu alikuwa na huko, sehemu nyingine ameeleza. Amen. Wala mkoba, si mkoba, unajua si unajua mkoba kuna nini? Amen. Wala viatu. Huku sehemu nyingine za msichukue na kanzu mbili, yani unaweka nguo unaweka na pili, na yote sawa, lakini alipoambia hivyo wakaondoka, hawakujua. Hebu tafuta reference yake kwenye Marko. Marko wakati anawatuma, there is additional katika nani, Marko wakati anawatuma, hiyo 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 kitu ambacho tunakiangalia, sura ya 6 mstari wa 7. Thank you very much. Sura ya 6 mstari wa 7. Angalia hii, anasema hivi, akawaita, Marko sura ya 6 mstari wa 7, akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri, it was the end, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu njiani isipokuwa fimbo tu. Just take a stick, only the stick. Msiongee, msisumbuke na mambo. Sasa you need to know, unahitaji kujua hiki ndicho Mungu alichokuwa anamwambia Musa. Musa, jeshi liko mbele yako, eh?
Vita ni vikali, lakini natakiwa wasaidia watu kuwatoa, na kitu kitakachowasaidia ni fimbo. Na kupa fimbo. Hii fimbo itatenda miujiza. Hiyo haitaitwa ni fimbo ambayo Musa alikuwa nayo miaka 40, ilikuwa na tafsiri. Nikasema hivi, why don't we now, children of God, we don't follow the word of God? It is because we used to have it even before we are born again. Hatuvalue neno la Mungu kwa sababu wengine tulikuwa Katoliki, wengine tulikuwa Luteri, wengine tulikuwa Sua. Hii Biblia hatujaiona kwa sababu tumeokoka. Tulikuwa nayo kama miaka 40 kama Musa alivyokuwa anachunga kondoo wa nani? Wa Yethro mkwewe, alikuwa na fimbo miaka 40, na fimbo hiyo hiyo ndio imebadilika kuwa fimbo ya Mungu. Unanielewa? Unanielewa? He had the same, Mungu akumpa fimbo mpya. For 4 years was carrying the same stick. Kwa miaka 40 alikuwa na fimbo ile ile. Leo hii Mungu anamkuta na hiyo fimbo, anasema tangia leo hii ni fimbo ya Mungu. We have the same Bible. Miaka yote tumekuwa na neno Katoliki tuna Biblia hii, Lutheran tuna Biblia hii, Anglikana tuna Biblia hii. Sasa tunaokoka, tunaambiwa hili neno la Mungu. We are not used to believe in it. Hatujazoezwa kuamini. Kwa hiyo tunaiona Biblia ile ile, hata nikwambia soma, wala ni nini hii nilibarikiwa nayo tangu nikiwa Anglikana, kwa hiyo ipo, wala sina haja, ni mimi naijua. Unaijua? Do you know it? Biblia is the power of God. It's a message from heaven. Hii ni Biblia, ni nguvu, neno la Mungu hali, yani hili ni komesha, ukilitumia linaleta majibu. Yesu akasema mbingu na nchi zitapita, neno langu hiyo ni Mathayo sura ya 24 mstari wa 35. Mbingu na nchi zitapita. Mungu Yesu akaambia msichukue chochote, chukua fimbo. You know fimbo. Fimbo is the word of God. Watu wengi wana neno la Mungu, lakini kwao sio kama fimbo. Fimbo, neno la Mungu ni fimbo, likitandika kama ni ugonjwa lazima usambaratike. Chochote kile, kama ni bahari ya Shamu lazima ipasuke, kama ni Yeriko lazima idondoke. Neno la Mungu, una kitu ambacho you need to know what you have. Unatakiwa ujue Mungu alichokukabidhi tangu ulipozaliwa mara ya pili. Neno la Mungu si maneno maneno, hili ni neno, ni upanga. Haleluya, haleluya. Unajua, I like your apostles, napenda mitume. Wakamwambia kiwete, umekuwa hapo miaka 40, fedha leo hatujatembea na wallet, fedha hatuna. Matendo ya Mitume sura ya 3. Kiwete amezaliwa tangu tumboni mwa mama yake kuzaliwa, akamwambia fedha hatuna, dhahabu hatuna. Sio kwamba alikuwa ni maskini, no, sijui labda alikuwa ameharakisha kwenda kwenye maombi haraka haraka, wale tuwamsahau. Wakamwambia, lakini tulicho nacho ndicho tunachokupa. Unapokuwa na neno la Mungu, una kitu cha kufaidia wewe na kufaidia watu wengine. Tulicho nacho ndicho tukupacho kwa jina la Yesu Kristo. Sasa wangapi hapa tumebeba jina la Yesu? Wangapi tumebeba jina la Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumebeba jina la Yesu? Eh? Punga mkono kama umebeba jina la Yesu. Kama una uhakika naweza na lenyewe nitakupa kule. Maana tumepewa bure, tutoe bure. Wangapi wamebeba jina la Yesu? Bwana asifiwe. Hili ni jina. Sasa wewe kama umebeba jina la Yesu, mitume hawakuanzia hapo kwamba tulicho nacho ndicho tukupata. Yesu aliwaambia msibebe mkoba, Msibebe nini, msibebe makanzu, msibebe pochi, msibebe wallet, msibebe nini. Nenda na jina langu kwa watu ambao wana shida huko. That's what mtoto, angalie Luka sura ya 10, sura ya 10. Wengi walichonacho hawakijui. Watoto wa Mungu, leo naomba asubuhi nzuri ya leo, ulichokibeba kijue na kitambue na kitumie. Amen.
Amen.
Okay. Luka ile sura ya 10 akawaambia wale 70, sasa do not depend on those things, msitegemee kitu chochote ambacho hivi no. Akawaambia sasa, akawaambia baada ya kuambia wakaenda, and they came with the report. Hiyo Luka sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema baada ya kurudi sasa, 17 anasema Luka 10 mstari wa 17 anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha, wametoka kwenye mission sasa. Yesu ameyatuma, wamerudi, wanarudi, wanaanza kumpa ripoti wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Wana jina la Yesu, wakati anawapa jina lake hawakujua. Anasema nendeni, msibebe chochote, nenda kwa jina langu. Leo tuna jina la Yesu, lakini we don't know. We don't know the reality of it. Hatujui uhalisia wa kile tulichokibeba. Tunabahatisha kwa jina la Yesu na kukemea uwe kitu gani sio kinachonisumbua. Yaani unasema kama vile yani unaongea no, unajua jina la Yesu ni zaidi ya kuwa na bastola, ni zaidi ya kuwa na bastola. Amen. Take the name of Jesus as the greatest weapon. Chukua jina la Yesu kama silaha yako. Biblia inasema silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata tukiteka kila fikra. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Amen. Japokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya damu na nyama, bali silaha zetu, mstari wa 4 anasema silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Jina la Bwana libarikiwe. Our weapon as a child of God, silaha zetu sisi watoto wa Mungu. Unajua, nilikwambia mwaka jana, mwaka huu mwezi wa pili nilipokuwa nimeenda Kongo, nikaona kakijana kana miaka kama 17 kamevaa, alikuwa ni amevaa, yani amevaa ile mikanda, risasi zimeenda hivi zimeenda hivi, alafu amevaa mabomu, yani kakitembea ni kadogo, kana miaka kama 16 vingi tu, yani tembea kanatembea kama dunia nzima kameimaliza. Nikasema no, hii sio kwa sababu nini, anajua alichokibeba. Ndio hiyo tunaomba ufahamu, understanding, wisdom. Asante sana mtumishi wa Mungu, wisdom and understanding, hekima na ufahamu. Suleimani, nipe kujua nilichokibeba Mungu. Hata Musa wakati mwingine vilikuwa vinamchanganya. Unajua hizi silaha tulizozibeba wakati mwingine tunazi. Hebu mtikise jirani yako mwambie, lakini unamsikiliza mchungaji vizuri? Au unaweka silaha zangu mahali ambapo sio sahihi. Mchungaji unamsikiliza Mungu? Mtikise basi kwa upendo wa Kristo Yesu. Kila mmoja mtikise, unasikiliza vizuri lakini mwangalie usoni, unasikiliza vizuri? Amekwambia anasikia vizuri, pigia makofi. Haleluya! No, wapendwa, tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Kuna vitu ambavyo Suleimani ameomba, nipe moyo wa hekima na akili niweze kujua Mungu ulichonikirimia. Amina, niweze kujua haya ulionipa. Wanafunzi hawakujua waliokirimiwa na Mungu, wanatoka wanarudi, wanasema my goodness, unaona my goodness, My God! Yaani wanarudi anasema, Mungu wangu. Hey! Yesu anasema, what I see. Tulichokiona kule. Hivi unafikiria nini? What do you think? Yaani wanarudi wanaanza kumpa story kwamba wewe Yesu, wewe shangaa na sisi. Mbona wewe ushangai? Wewe tulichokiona kule wewe unasema. Yesu anasema, kwani mmeona nini? Ah, nilipo hapa hakuona. Sasa mmerudi mnaona matokeo. That's when we begin to celebrate. Wanaanza kushangilia, wangeshangilia wakati wanaondoka, lakini kile walichokipewa hawakukiona. Na wengi tutafika mbinguni, Yesu anasema hey, tunafika. Hebu fikiria, wengi kama sio neema ya Mungu, wakati mwingine tutauawa na Farao kwenye bahari. Tuna kweli tunauawa na Farao kwenye bahari, tunafika mbinguni. Halafu tukishafika mbinguni, Mungu anatuambia, kwa nini umeuawa? Wewe Mungu, wewe Mungu, wewe unacheza pale, ili jeshi mimi ningefanya. Mungu anakuuliza tena, kwa nini umeuawa kuja huku? Eh? Mungu, mambo yalikuwa magumu, milima ilikuwa hivi, bahari mbele, jamaa alikuja na watu 600,000 na nini. Mungu anasema, hapa anakuuliza Farao, kwani wewe ulikuwa na nini? Mungu, mimi nilikuwa mwenyewe, nilikuwa mwenyewe, tulikuwa wenyewe. Hapo mbinguni, sasa tumeshafika mbinguni. Mungu anasema okay, maana anakutafuta, anakuletea screen, anakuonyesha Farao hapa, hapa anakuweka hapa, anasema okay, hii fimbo niliyokupa inyanyue mbele yako, mbele ya bahari iliyokuwa mbele yako, nanyanyua, pa, naona bahari, alafu anakuonyesha jinsi ambavyo alikuwa amepanga mwenyewe. Unajiona mwenyewe, unaingia mwenyewe, unapita na watu wako, alafu na Farao anaanza kufuata, alafu anakuambia, my son, what do you need? I need to be saved. Nataka kuokolewa. Sasa okay, turn up, unageuka. Stretch up your, unainua tena. Si nani? Farao anakuja sasa, this is what you needed to do. Hii ndio ulitakiwa kufanya. Sasa umekuja mbinguni kabla ya wakati, umekuja kufanya nini? Wewe mtoro. Eh, sawa wewe kaa mbinguni, lakini kwa kweli umetegea kazi. Silaha zako zilikuwa zina nguvu kuliko za Farao. Mbinguni hatakataliwa, umekuja lakini yaani ni kama mtoto aliyezaliwa na miezi 7, yaani mtoto aliyezaliwa premature death, umezaliwa kabla ya kutakiwa kwenda huko, ila karibu, maana wewe ni mwana. Amen. Malaika wanashtuka, mbona amekuja huyu? Sasa vita vimekuwa vikali, kulikuwa na nini huko chini? Haukuelewa silaha ulizokabidhiwa. Amen. Hawa wanakuja anasema, I see. Mambo yaliyotokea Bwana Yesu sio ya kawaida. Yesu anaanza kuwafafanulia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaanza kufanya nini? Kuwafafanulia. Tuangalie jamani, hivi ni vitu ambavyo ni maisha yetu ya kila itwapo leo. Haleluya, haleluya. Angalia mambo haya, tuone maisha yetu. Anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha, walirudi kwa huzuni? No, maisha Mungu aliyotuitia sio ya huzuni, kama tutajua, lakini ninaamini walipoenda, unajua sasa wewe mtu anakutuma, anakunyang'anya wallet, anakunyang'anya nguo, mimi si ndo maisha ya kisafari, anakunyang'anya. Naamini waliondoka na huzuni. Hii jamaa mkatili, yani kila kitu ni mambo ya mbinguni mbinguni tu. Hii kweli kweli tunaondoka hivi. Akawaambia mtendakazi anastahili ujira, we nyie nendeni, nimewatuma kwenye kazi, sijawatuma mikono mitupu. Ila silaha walizozibeba hawakuzijua mwanzo wao, hawakuzijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nalimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. At the moment walikuwa wanasema kwa jina la Yesu Kristo, Shetani alikuwa anadondoka mbele yao kama umeme, speed of electricity, yaani kama unavyo switch. Kwa hiyo huu ufahamu ndio waliotoa baada ya Petro na Yohana kujifunza mambo hayo katika shule, leo hii na kufundisha kwa neema ambayo Mungu amenifundisha. Ndio maana baada ya Yesu kuondoka, wakasema wanamkuta kiwete, wakamwangalia, wanajua walichopewa hapa, ufahamu umeshaingia. Wakamwangalia kiwete, wakasema hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulichopewa tangu siku ile tunajua nguvu iliyopo hii, tuna jina ambalo tutakusaidia wewe. Yesu ndio maana aliwaambia msichukue fedha, msichukue dhahabu, msichukue mikoba, lakini nawapa kitu ambacho kitasaidia jamii nzima, watajua kwamba Mungu yu hai katika wakati. Haleluya! Kwa nini usiseme I am a miracle worker? Sema mimi ni mtenda miujiza. Mimi pamoja na Bwana tunatenda miujiza. Amen. Wewe ni mtenda miujiza pamoja na Bwana. We are the co-workers with Christ Jesus. Ni watenda kazi pamoja na Mungu. Lazima, ndio maana Yesu akasema haya ni maisha. Amen. Amen. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa. Sasa kuna pepo la umaskini, kuna pepo la laana, kuna pepo la magonjwa, kuna pepo la nini, kuna pepo ili wewe umepewa kila kitu utoe. Cast them out. I like King James Version inasema go against every evil spirit. To go against, kwenda kinyume. Go against every evil spirit. Ya, anasema uende kinyume. Ina maana kinyume hiyo ni kitu kinajaribu na chenyewe kusema sitoki. Sasa hii ni nguvu kwa nguvu, power to power. Sasa this is the power of God. Power to power. Hii ni nguvu ya Mungu. Hii ni nguvu inayofufua. Wewe utasema nitakuua. Hii ni nguvu inafufua. The power to resurrect. Nguvu inayofufua ndio iko ndani yako. Eh? Power to power. Sasa hii inasema I will go against you. Hii nguvu inasema nitakwenda kinyume na wewe. Utakwenda na kinyume na nguvu inayofufua. Wewe ni uwe, mimi nafufua. Hiyo ndio maana Mungu ametupa neema. Haleluya, haleluya! Tuko pamoja? Kwa maana hiyo unajua. Eh, amen. Haya mambo kila mmoja lazima yafunuliwe machoni petu. Amina. Ni maisha yetu tumepewa. Amina. Amen. Okay, twende kwa haraka kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, mstari wa ngapi? 19. Mstari wa 19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nimewapa. Ndio Yesu anazidi kufundisha, nimeshawapa. Nilichowapa hiki ni cha uwezo utokao juu. Nimewapa uweza kumkanyaga kanyaga huyo shetani. Sasa kwenye mentality zetu, kama kwenye mentality zetu unaona iko siku shetani anaweza akakukanyaga, atakukanyaga kweli, lakini nimeshamtangazia kwa shetani, nimeshamtangazia kwangu mimi na uzao wangu na wajukuu na vitukuu mpaka Yesu anarudi. Nasema tutakukanyaga, tutakuchana chana, utabaki ni vipande vipande mpaka Yesu anarudi. Why? Because we have come to understand. Tumekuja kuelewa. Yesu alisema, Yesu sio nakupa nachukua, nakupa nachukua. No, no, amekupa. Mama Tom, Mungu Yesu amekupa. Amen. Hiyo mamlaka amekupa ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, na anasema hakuna kitu chochote. Si Yesu kama amenihakikishia wewe utaniambia hata mchungaji wewe umejitukuza sana. Ah, Yesu kajitukuza mwenyewe. Hakuna chochote kitakachokudhuru siku zote za maisha yako. Nothing will overcome you all the days of your life. Amen. Chukua neno la Mungu kwenye ufahamu wako likuingie kwenye mfumo wote wa kibinadamu. Nasema I am overcomer, mimi ni mshindi na zaidi ya washindi. Kama neno likipata nafasi ndani yako likapenya likafanya makao na ukaliembrace ukalikumbatia kwamba hivi ndivyo ilivyo, tabu zimeisha. Sasa mtu mwingine anasema mchungaji, usiseme tabu zimeisha. Mimi tabu zimeshaisha kwangu. Kwa sababu gani? Mungu alinipa neno na neno linaishi. Unaweza ukasema tabu zimeisha. Sema kwa jina la Yesu. Mungu akikupa neno usipolipokea, if you cannot, we cannot defeat the enemy. Kama hatuwezi tukamshinda shetani kwa neno, unafikiri utamshinda kwa namna gani? Ndio maana Yesu akasema msichukue chochote, msikipeleke kwenye vitu vingine. Hili litamaliza adui, litamsambaratisha na kumfanya si kitu, si lolote. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ah. Okay, twende mstari wa 20 na mstari wa 20. Yesu akasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Yaani furahia kwa sababu ninyi ni wanafamilia wa mbinguni. Hallelujah! Rejoice because you are heavenly citizen. Yaani unajulikana sio duniani kwa sababu ya kutoa mapepo. Ah, mbinguni wanakujua. Mama fulani ameingia. Yaani mama Suzi. Yaani ukiingia mahali mbingu zinajua mama Suzi kaingia leo. Yaani achana na wanadamu. Yaani furahia yaani hilo utembee mbele. Mbingu zinanijua kama hapa nakanyaga jamani. Yaani mbingu zinanijua. Sasa kuna hapa watu wa Mungu. Mbingu zinakujua. Yaani mbingu zinajua. Suzi amekanyaga hapa. Amen. How do you feel? Eh? Yaani mbingu zinajua kama umekanyaga hapa. Kwa hiyo pepo, kama mbingu zinajua pepo, lazima akimbie. Hapa nimefika, yaani mamlaka nilionayo mbingu zinajua, yaani mbingu zinajua mheshimiwa amefika sehemu fulani. Kwa hiyo msaada wowote atakaohitaji uende. Mbingu zinajua. Kwa hiyo ukilitia jina la Yesu, changamka jamani, kanisa. Haleluya! You are mighty warrior of God. Nimemwambia Jumapili, kila mmoja hapa ni askari uliyeaminiwa na Bwana, ni jeshi ulioaminiwa na Bwana. Amen. Ukiona shetani anapenya penya kwenye ile eneo lote, maisha yote, Yesu amesema hakuna kitakachowadhuru kwenye maisha yenu yote. Yote maana yake ni nini? Yote yote, kwenye eneo lolote la maisha yako yanayokuzunguka. Ukiona giza giza, useme giza huko, kwenye giza, kwenye kazi yako, kwenye shughuli yako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwenye chochote unachokifanya, useme hiki sikutaki. Shetani nakwambia ng'oka kwa mamlaka, you have the authority. Amen. No. Yesu akaangalia akasikia raha. Unajua sisi tunapojitambua, Yesu anaanza kufurahia, asema Baba. Yesu akafurahia, akasema Baba, haya mambo umewaficha wenye akili na wenye hekima, umewafunulia hao watoto wachanga. Hata Mungu akufunulia haya. Ni furaha ya Mungu mtoto, kila mtoto wa Mungu anaponyanyuka na kujitambua, I know who I am, najua mimi ni nani, najua nilichokabidhiwa, najua nilivyovibeba. Yani Amen. Kila mtu, Mama George yupo hapa. Yaani raha ya Mungu ni mambo yafunuliwe kwako. Hawa watu walipofunuliwa walichokibeba wakarudi kwa furaha. Unajua Yesu sasa, Yesu hakufurahia kwa sababu ametoa mapepo, hakufurahia kwa sababu amefufua wafu, hakufurahia nini. Alirudi kwenye ile mstari wa 20 na hebu soma hapo mstari wa 20 na hapo chini yake. Eh? Mstari wa 21.
Saa ile ile.
Ah, okay. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Are we together? Tuko pamoja watumishi wa Mungu.
Amen.
Eh? Anasema saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayo yaona ninyi, kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Hizi enzi zilitabiriwa tulizo nazo. Daudi alionja kwa kummaliza Goliathi kidogo, alionja kwa kuua simba kwa dubu kwa jina la Bwana. Lakini enzi zenyewe tunazoishi ndio jina limefunuliwa la kuweza kung'oa kila msiba kwenye familia. Enzi hizi zilitamaniwa, leo unaziishi. Mtumishi wa Mungu ametangulia neno za Mungu. Mwambie Mungu, nipe hekima, nipe uelewa wa kuelewa mambo haya. Haleluya, haleluya. Mungu aliponituma aliniambia maneno haya, sikuelewa. Nimekuja kuyaelewa baada ya miaka 35. Aliniambia, mwanangu, usibebe mkoba, usibebe nini. Nawashuhudiaga kila siku. Nilienda kuanza huduma na shilingi 500, sio 5,000, 500 ndio nauli, ndio pocket money, ndio nini. Mungu akasema usibebe chochote, na nilienda na niliona miujiza mwaka 1996. Mungu ali 500 ndio ilikuwa nauli yangu ya kwenda kupandia daladala, nauli yangu ya kupanda ya treni, nauli yangu ya kwenda kuanza huduma Bukoba. Shilingi 500, sio dola 500, shilingi 100, 200, 300, 400, 500. Mungu alikuwa anataka kunionyesha it is not about anything. Una neno? Mimi nakuuliza leo, una neno? Una neno la Bwana? Mangapi yamefanyika? Makanisa yamejengwa, vyuo vimejengwa, ufalme unapanuka kila taifa, kila eneo. Amen. Nimeenda tu juzi hapa juzi nimeenda, madaktari wamemwambia mama yangu miezi 3 ndio atakaa hapo kwenye wheelchair. Wiki ya pili mama anatembea. Unafikiri unaondoka na nini? Leo hii amenipigia samani, nitoka kidogo nje, akanipigia simu nikatoka kidogo, akaniambia mwanangu, niko Amsterdam nakuja. Leo hii anashuka, anatembea. Wewe una Mungu. Tuna Mungu jamani. Alafu ukishamaliza hivyo unafikiri mtendakazi anastahili ujira wake. Wewe ukishamaliza unapangusa pangusa. Wewe lakini tuliokabidhiwa tunaona no, no, no. Kuna kitu cha zaidi no. Pokea kila ambacho Mungu amekupa, neno amempa kila mtoto wa Mungu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Na wakati Mwingine, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa namwambia mama, sema unaweza ukakaa, eh? Si kila ndoto zote ni za kishetani. Nyingine Mungu anaweza akakupa tu picha akakuonyesha jambo ukaliona kama Yusufu, yani ukalideclare ukasema, "Hii sio ndoto ya uchovu, hii sio ndoto ya nini, hii sio ndoto, hii ni ndoto ambayo ina ujumbe ndani yake ambayo Mungu anasema sasa, hii ndio hali ambayo nimekuonyesha mwanangu. Inawezekana kwenye familia, inawezekana kwenye biashara yako, inawezekana kwenye sehemu ya kazi, inawezekana kwenye eneo lolote linalokuhusu. Mungu anasema take your position. Mungu anasema chukua nafasi yako, sambaratisha haya mambo ambayo yanataka yanajipanga juu yako, yanajipanga juu ya uzao wako, yanajipanga juu ya ofisi yako. Chukua, nimeshakupa. Usimlilie Mungu, Mungu nisaidie. Hayo mambo yalikuwa ni agano la kale. Mungu nisaidie alikuwa mambo ya agano la kale. Sasa hivi Mungu anasema wewe una nini? Chukua nafasi yako, nimeshakupa upanga. Amua, kata, haribu, bomoa, teketeza, vunja. Umepewa mamlaka, mamlaka umepewa wewe. Haribu chochote kinachojiinua. Amen. Ndio maana nikwambia ukishaokoka acha maisha ya uraia. Wewe ni mwana wa Mungu lakini ni askari wa Mungu. You have to know yourself. Mimi ni mtoto wa Mungu lakini mimi ni askari wa Mungu. Paulo alikuwa anawaambia tena maaskari watenda kazi pamoja na akina Timotheo. Amen. Uwe na mtazamo ndani yako kwamba mimi ni mtoto wa Mungu lakini ni jeshi la Mungu. Amen. Amen. Ukae mkao wa kusema shetani uje kwa nguvu yoyote ile, nitakumaliza tu. Amen. Kwenye kichwa chako jitambue. Sababu shetani hapendi wewe, yaani hakutakii mema, aone una advance, una advance, una advance, unaenda hii yani chati inapanda inapanda, inatoka kwenye sijui red inaingia kwenye yellow, inatoka kwenye yellow inaingia kwenye green, inatoka kwenye green inaingia kwenye green plus. Ah, unasema no. Unapoamka sema nimeamka, shetani si unanijua mimi. Amka na kifua mbele, haleluya. Jemedari wa Bwana ameshuka, silaha zote ninazo. Kila saa ujikumbushe mwenyewe. Nimeingia, si unanijua mimi? Ni nani? Niko vizuri. I am alive. Niko hai na Bwana. Haleluya. Jitambue, usikae kinyonge. Amen. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ameshakwambia nimekutuma wewe kondoo katika mbwa mwitu, lakini hajakutuma hivi hivi, au mbwa mwitu utawamaliza. Sasa unapoingia sio hii. Zamani nilikuwa napenda sana kwenda michezo ya kung fu, nilikuwa napenda sana. Sasa kulikuwa na kajamaa fulani kembamba, lakini kule kule gerezani kembamba, yaani nilikuwa sijampa Yesu maisha yangu, nilikuwa napenda sana hii, nikasema labda itakuwa ni nani unajua, yaani kajamaa kembamba, yaani kako slim kabisa, ndio alikuwa sio nakaita nani, nimesahau jina, lakini alikuwa na pistol mbili, alafu hapa ana nani, ana zile pingu, alafu ana rungu, alafu yaani jamaa kakitembea, yaani ndio kalikuwa kanatuliza bagi kwenye kung fu zile, yaani kakitembea wewe sasa ukiangalia hata ukikasukuma tu yani, lakini mabavu yake kanajua ana pistol, ana pistol, ana pingu, ana rungu, ili kakitembea kanajisikia hii. Sasa watu wawili tungekakamata tu tunakaweza, lakini sasa zile silaha alizozibeba tishio, kifua hana, lakini anatuliza kifua tu, lakini nini silaha alizozibeba, hata niguse uone, kapewa mamlaka pisto mbili. Amen. Alafu nafikiri kuna nyingine alikuwa ameichomeka huko. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tuko vizuri katika neema ya Mungu, tumepewa. Amen. Tumefanya, tumepewa kila mwana wa Mungu.
Tunayo neema, tumezaliwa mara ya pili, tumekabidhiwa. Amina. Bwana Yesu alipofufuka akasema kwa jina langu. Hivi nizungumze neno hili mara ya mwisho. Shida ya watoto wetu, hatujui pepo linafananaje. Hilo narudia tena, tungeliona pepo linavyokuwa. Si unajua kuna mtu anaweza ameota kitu alafu kuna mapepo yakija yanamnyonga mtu, usiku anakuta amekufa. Sasa ungeona lile pepo ambalo au linamfanya mtu kabisa ana maisha duni kabisa, yaani ungeliona lile unalikemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka, linatoka. Tungeliona linatoka, tukafunuliwa nguvu tulionayo. Sasa lile pepo Goliati si kitu. Amina. Unajua Goliati, acha ule mwili, unafikiri alikuwa na mapepo mangapi? Maana Biblia inasema akamlani kwa miungu yake, yaani kwetu mapepo yanampa power, ile sio mwili. Lakini Daudi aliyamaliza kwa jina la Yesu, yale makao yote yakadondoka. Alipodondoka na Goliati mwili ukadondoka. Sasa unazo mamlaka. Hebu sema ninayo mamlaka. Hebu sema ninayo mamlaka. Naomba kwa jina la Yesu, mamlaka ulionayo si ya leo tu. Amen. Ni ya kulinda hata kama wazazi wako wanakaa kule Sumbawanga kule ndani ndani kidogo, unaweza ukawalinda kwa jina hilo. Amen. Labda nimalizia Yohana 17 mstari wa 11 na 12. Malizia hapo alafu jina la Yesu, jina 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 jina. Hii ni kiboko. Haleluya. Yohana 17 mstari wa 11 12, tumalizie hapo. Kwa kweli tutaendelea Jumapili, tutaendelea. Nahitaji mpaka kila mmoja hii mambo ambayo tumepewa ili tutawale ulimwengu. Haleluya. Angalia Yohana 17 mstari wa 11 12, neno la Mungu linasema, Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Yesu anajua mahali tulipo. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Jina la Yesu aliokoe tu. Jina la Yesu linaweka ulinzi. Unanielewa? Unapolituma jina la Yesu kwenye eneo lolote, take it with a great confidence. Lichukue jina la Yesu. Tony sio kule, unaweza ukalituma jina la Yesu linakwenda kama mshale kwenye jambo lolote. Amina. Yesu akasema uwalinde kwa jina lako. Mstari wa 11 12 anasema okay, 11 sijamaliza. Uwalinde hawa, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Jina la Yesu linaleta unity. Mstari wa 12, nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Yaani Yesu alikuwa sio anatoa pepo. Sasa tunajua kidogo, yani kuna namna fulani sisi akili zetu, jina la Yesu linaokoa, jina la Yesu kuwa yaani kukuokoa ni kukuokoa katika magumu yote. Uokovu ni neno la Kigiriki linaitwa sozo, yaani lina sozo ni uokovu kwenye maeneo yote yote, sio kutoka dhambini tu. The name of God saves. Neno la jina la Yesu linaokoa kutoka kwenye maangamizo yote. Naliwalinda Jina la Yesu. Kanisa, naomba simama.